E Bwana, tunakuomba dhabihu hii ifute dhambi zetu na kuwatakasa waumini wako mwili na roho, ili wawe tayari kuadhimisha siku kuu ya Pasaka kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yeye aliwaambia mapema wafuasi wake kwamba atauawa, akawaonyesha katika mlima mtakatifu uangavu wake, kusudi wajue kwamba kadiri ya ushahidi wa Torati na manabii atafikia utukufu wa ufufuko kwa kuteswa. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu.
Takatifu, Takatifu Bwana, Bwana Mungu, Mungu wa majeshi mbinguni. Takatifu, takatifu Bwana, Bwana Mungu, Mungu wa majeshi mbinguni. Mbingu na nchi zimejaa, zimejaa utukufu wako mbinguni. Mbingu na nchi zimejaa, zimejaa utukufu wako mbinguni. Hosana mwana wa Daudi, Hosana juu mbinguni, Hosana mwana wa Daudi mbinguni. Hosana mwana wa Daudi, Hosana juu mbinguni, Hosana mwana wa Daudi mbinguni. Barikiwa, barikiwa yule anayekuja kwa jina la Bwana mbinguni. Barikiwa, barikiwa yule anayekuja kwa jina la Bwana mbinguni. Hosana mwana wa Daudi, Hosana juu mbinguni, Hosana mwana wa Daudi mbinguni. Hosana mwana wa Daudi, Hosana juu mbinguni, Hosana mwana wa Daudi mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Yosefu Freinademetz na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Wilbert Lago, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaojalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amen.
Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake Mungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Amani ya Bwana Yesu, Ya Bwana Yesu, amani iwe nawe. Amani ya Bwana Yesu, amani iwe nawe. Amani ya Bwana Yesu, amani iwe nawe. Upendo wa Bwana Yesu, upendo uwe nanyi. Upendo wa Bwana Yesu, upendo uwe nawe. Upendo wa Bwana Yesu, upendo uwe nawe. Upendo wa Bwana Yesu, upendo uwe nawe. Amani ya Bwana Yesu, amani iwe nanyi. Amani ya Bwana Yesu, amani iwe nawe.
Utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoe dhambi za ulimwengu. Heri yao walialikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu,
lakini sema neno moja tu, roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Yesu tupatie uzima wa milele.
Amen.
Mwili wa Kristo, mwili wa Kristo,
Imbeni kwa furaha,
mwili wa Kristo,
sifuni Ekaristi,
mwili wa
alimo Yesu Kristo, Kristo, alimo ni mzima.
Mwili wa Kristo, Mwili wa Kristo,
Yesu katuonea wema pia huruma, alitupenda sana sana, akatupa uzima.
mwili wa Kristo,
Imbeni kwa furaha, sifuni Ekaristi, alimo Yesu Kristo, Kristo alimo ni mzima. Jioni Alhamisi alichukua mkate, kaugeuza mwili, kuleni mkaokoke. Imbeni kwa furaha, sifuni Ekaristi, alimo Yesu Kristo, Kristo alimo ni mzima. Pia alichukua kikombe cha divai,
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Tuombe. E Bwana, kwa kupokea mafumbo matakatifu twafanya bidii kwa kukutolea shukrani, kwani ingawa tupo bado duniani, unatujalia kushirikishwa tayari fumbo ya mbinguni kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tuketi kwa matangazo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Acha kwanza nichukue fursa hii ni mshukuru Mungu kwa kuwa ametukutanisha mahali hapa tena tukiwa wazima. Pili, nichukue tena hii fursa niwakaribishe wazee wa CMA katika parish, waambie karibuni sana na tena katika kigango cha Maisha Masha, na mjisikie mko nyumbani. Pia nimshukuru Father kwa kutuongoza kwa misa na kutuelekeza. Matangazo ni kama yafuatayo. Jana kulikuwa mkutano wa parish